Ebana, mambo ni vipi? Natumaini unaendelea vyema kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine na wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha kwa matukio mengi ambayo yanajiri ama yanatokea ama na trend yanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram. Sasa bana, mambo ni mengi, lakini huyu hapa ambaye amenisogeza right now ni Tanasha Donna Oketch. Well, nataka nimzungumzie mama yake na Naseeb Junior, of course, ex wa Diamond Platnumz. Najua utajiuliza kwamba je, Tanasha Donna amefanya kitu gani tena? Utapata kufahamu kwamba ndani ya juma hili hapa, wiki hii ambayo inaishia, of course Tanasha Donna amekuwa akizungumzwa sana au amekuwa hakauku sana kwenye midomo ya watu, na hiyo yote ni kutokana na vitu ambavyo vilitokea ndani ya wiki hii hapa. Tunajua vingi sana vilitokea kumzungumzia Tanasha ama kumhusu Tanasha, hasa kwenye lile bifu ambalo mimi naona kama nilijenga utofauti fulani hivi ama lilijenga utimu fulani hivi ama lilijenga ubifu fulani hivi kati ya Tanasha Donna pamoja na Team Zuchu ama Team WCB ama Team Mondi. Of course mengi sana yaliongelewa mpaka watu wakaanza kusema da, kweli kabisa tunaona mapenzi mengi Diamond amehamisha kwa Zuchu. Yani vile vile alivyokuwa anafanya kwa Tanasha Donna kwenye nyimbo zake kipindi kile kabla hajaachana naye, ndio vitu ambavyo tunaviona anafanya kwa Zuchu. Hata watu wengine wanadiriki kusema kwamba Diamond anatumia nguvu kubwa sana katika kumpush Zuchu kuliko baby mama wake ama ex wake ama mzazi mwenzake, unajua, yani ni kwamba ama mtu ambaye amezaa naye tena mtoto wake wa mwisho, tena hawana hata muda mrefu katika kuachana kwao, lakini amekuwa ni kama amemsahau au kulipiza kisasi au kama amempushi kabisa, yani kwamba hataki kabisa watu wamkumbuke, ni kwamba nguvu kubwa sana anaipeleka kwa Zuchu, jambo ambalo nimelisogeza hapa. Mbali na hayo yote yanayotokea yanamzungumzia Tanasha. Tanasha kwa namna moja ama nyingine, naye amekuwa akiposti vitu kadha wa kadha kwenye Instagram page yake. Kama nilivyosema, unajua star bila bashamsham, star bila kuwa na vitu vipya ama star bila kuwa na ubunifu fulani utakao kufanya uzungumzwe mara kwa mara. Unajua vile unavyozungumzwa ndivyo watu wanavyozidi kukufuatilia zaidi, unaona. Kwa hiyo ukiwa kimya, ina maana na hata mambo yako pia yatalala. Kwa hiyo sasa ili ukamiliki kuwa star, lazima ufanye vitu ambavyo watu watakuwa wanakuangalia sana na watakuwa na kuzungumzia sana, na hiyo itakuwa ni fursa yako ya kuzidi kufuatiliwa zaidi. Kwa hiyo Tanasha Donna amekuwa akifanya vituko vya mara kwa mara kwenye Instagram page yake, sio katika harakati za kumjibu Zuchu ama Diamond, ni katika tu harakati za kufanya mambo yake yeye binafsi, kwa sababu sasa hivi amesema kitu ambacho kitampatia kiki ni mziki wake, familia yake na maisha yake mengine, lakini sivyo ambavyo watu wengi wanafikiria, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo tunaona kabisa Tanasha anapata kiki kupitia mziki wake, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Nazungumzia muonekano wake kiujumla, mpaka wengine wanadiriki kusema kwamba da, kweli Diamond uliacha chombo kizuri. Sidhani, yani mpaka kuna watu wengine unajua wanajiuliza kwamba ni kwa nini, yani sababu ambazo zimefanya Diamond aachane na Tanasha, watu wanaona kabisa ziwaingie akilini, kwa sababu Tanasha kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo anavyozidi kuwa mcharo, yani anazidi kunawiri, anazidi kushine, ukizingatia muziki wake unaendelea kuwa vizuri, mtoto wake anaendelea kunawiri, yani ni kwamba ile kwamba yani anaonyesha kama kiburi fulani hivi kwamba anaweza hata kama akiwa peke yake, so vile watu ambavyo walikuwa wanamtafsiri au wanamfikiria. Sasa bana, kupitia Instagram page yake Tanasha Donna amepata tena kuposti picha nyingine mbali na ile ambayo nilimzungumzia kwamba aliweka pozi moja kali sana, yani picha matata ambayo ilikuwa ina comment, yani katika picha zake Tanasha, miongoni mwa picha ambayo ilikuwa na comment nyingi sana ni ile ambayo alikuwa kwenye mavazi ya nguo nyeusi, alafu akapiga nanilia hereni, alikuwa na handbag, alikuwa na high heels, yani alikuwa na viatu virefu, alafu lile pose alilolikaa ilikuwa design fulani hivi kama maeneo ya huku juu yanaonekana onekana, yani kama yako wazi, unaona, ilikuwa ni pose fulani amazing, na vile vile hata mavazi aliyovaa pia alichangia kuonekana muonekano wake kuwa wa aina hiyo, mpaka watu wengi sana wakamsifia kwamba da, Tanasha unatumiza, hebu taratibu. Sasa ameposti picha nyingine akiwa kwenye muonekano wa tight na top fulani hivi na viatu vyake vile vile na kapochi kake. Sasa hilo pozi kusema kweli hata mimi nimejaribu kulikaa nimeshindwa kabisa. Sijui alikuwa anafanya mazoezi, sijui ndo alijiandaa kwa ajili ya picha hivyo, mimi sielewi, ila ndo kitu ambacho kinaonekana hapo.
Na mashabiki wengi sana wakapata kumsifia, yani ni kwamba vile anavyoonekana na katika lile pozi na katika yale mavazi wamepata kumsifia, mpaka kuna mwingine akasema kwamba da, yani Zuchu anaweza kakopi kila kitu kwa Tanasha na Mondi anaweza akafanya kila kitu katika kumwinua Zuchu, lakini kamwe Zuchu ama Diamond hawawezi wakakopi sura ile face ya Tanasha Donna kwenda kuiweka kwenye sura ya Zuchu. Yani ni kwamba unaweza ukakopi, unajua vile mtu unaweza ukaiga kila kitu kutoka kwa mtu na ukavifanya kila, yani ukapaste kila kitu jinsi kilivyo, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vigumu sana katika kujibadilisha kuwa kama huyo mtu ambaye umemwiga. Vyote vinaweza vikaigwa kama tabia, unaweza ukamwiga mtu kutembea, unaweza ukamwiga mtu kufanya chochote kile, lakini kitu ambacho ni ngumu sana kumuiga mtu ama kitu ambacho ni ngumu sana kukopika ni face ya mtu ama reality, yani the way alivyo. Yani nazungumzia muonekano wake, yani ile face, ile fact, yani ile facial expression, yani ni kwamba ule uso ama physical appearance ile yako ile ni ngumu sana mtu kuiba, hata kama akikopi inakuwa haiko na quality au haiko vizuri kama jinsi wewe mwenyewe ulivyo. Kwa hiyo huyu amezungumza hili, kuna kitu ambacho amekimaanisha mpaka ameamua kuzungumza hivi. Kwa akili, ukiwa na akili pana unaweza ukajua ni kitu gani ambacho amekimaanisha. Kutokana na hizi tetesi ambazo zinasikika mara kwa mara, hasa kwenye huu wimbo wa Cheche, Diamond alivyocheza mule na Zuchu alivyojiachia wote kama mtu na mtue na sio kama mtu na msanii mwenzake wanaofanya wimbo pamoja, ni watu wengi imani zao zilijijenga kwamba huenda kuna kitu kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, na ndio maana wengi sana walikuwa wanasema kwamba Tanasha Donna sio kwamba alipenda vile kunanilia, yani kwamba sio anapenda hivi Zuchu anavyofanya mziki na Diamond au anavyojiachia kwa Diamond kwa muda, yani kwa kiasi fulani hivi anakuwa kama ana wivu, anapata shida kwa sababu yani ukizingatia hawa watu, yani Tanasha Donna kusema kweli bado mapenzi kwa Diamond Platnumz yapo. Yani waliachana tu kwa sababu hakuna namna, ili kila mmoja tu aendelee na maisha yake na vile namna anavyotaka yeye kuishi, kwa sababu walishindana kwenye vitu vidogo sana. Endapo Tanasha Donna asingeko focus kwenye muziki wake, basi sasa hivi angekuwa mke yani sasa hivi huenda angekuwa kashaolewa na Diamond Platnumz. Ila ndio hivyo, familia ya Diamond Platnumz, hata Diamond mwenyewe maybe hakupenda Tanasha Donna abezi zaidi kwenye mziki, yani ni kwamba ilikuwa kwenye familia huku abezi zaidi kwenye familia, hata kama akimuoa hizi tuatua za safari kama kimziki zisiwepo na mambo mengine kama hayo, kwa sababu swala linapokuja ni kama ni familia, unajua unatakiwa ubaki na familia, unatakiwa ufanye hivi na vitu vingine kama hivyo. Sasa ndio maana wengine wanasema Tanasha Donna sasa hivi yuko na wivu mkubwa sana anapomwona Diamond yuko karibu na Zuchu, na ndio maana hata huyu shabiki ameamua kama kumfariji hivi Tanasha Donna kwa kumwambia maneno hayo hapo kwamba Zuchu anaweza akakopi kila kitu, anaweza akafanya kila kitu, na Mondi pia anaweza akafanya kila kitu anachokiweza, ila tu kitu ambacho ni kigumu sana kukifanya ni kukopi sura ya Tanasha Donna kuiweka kwenye sura ya Zuchu, yani kwamba Zuchu akaonekana na muonekano kama wa Tanasha Donna. Nimeona na comment nyingine ya Nandy hapa ameweka vimoji vya fire na kuona na kuonyesha kama anamkubali Tanasha Donna. Na Tanasha Donna naye akamjibu Nandy kuweka vimoji vya makopakopa na mabusu tele. Lakini huyu Tanasha, I mean huyu shabiki huyu ndo aliamua kutuambia kwamba I hope Zuchu won't be copying this again. Mondi can do anything, but one thing I know he won't do is copying Tanasha face and put it on Zuchu face. Yani ni kwamba I hope Zuchu won't be copy this again. Yani Zuchu atakopi vyote, atakopi mistari, lakini hilo pozi ambalo amekaa nalo Tanasha Donna nanilia Zuchu hawezi akalikopi. Na Mondi anaweza akafanya kila kitu, lakini kitu kimoja ninachokijua ambacho hawezi kukikopi ni picha ya Tanasha ama sura ya Tanasha kuiweka kwenye uso wa Zuchu. Unahisi ni kwa nini huyu jamaa alizungumza hivyo? Ni kwamba Tanasha Donna yuko na muonekano mzuri kuliko wanawake wote ambao anajaribu kuwa nao Mondi, ama ni vipi kwamba tukatae tukubali kwamba Tanasha Donna yuko na uzuri fulani hivi, ana kitu cha upekee kabisa ambacho kilikuwa kinawavutia wengi sana pale alipokuwa na Diamond Platnumz. Lakini ndio maana watu wengi sana mpaka sasa hivi wanapenda kumfuatilia kwa sababu kuna vitu ambavyo yuko navyo vya tofauti, muonekano, mziki wake unampa upekee na upekee fulani, sura yake ndo kama hivyo na vitu vingine. Yani kuna vitu tu ambavyo watu wengi sana wanasema Diamond atafanyaje, hawezi akampata tena mwanamke kama Tanasha Donna, kuanzia tabia, sura, muonekano na vitu vingine kama hivyo. Sasa sielewi kwako mtazamo wako ni upi kutokana na hii comment ya shabiki huyu. Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.